Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Ezekiel Inoi Kivuyo,
Naye Ezekiel Inoi.
ni mshirika mahali hapa. Namshukuru sana Mungu kwa sababu amenitendea mambo makubwa na mazito kwenye hii madhabahu. Kwanza nilikuwa mgonjwa, nilikuwa ninasumbuliwa na homa ya ini, hepatitis B, ambayo madaktari walisema kwamba hepatitis B haina dawa, lakini ingekuwa C au A ndio angalau ingekuwa afadhali, lakini hepatitis B haina dawa. Lakini wakawa wamenipa madawa, nadhani ni ARVs. Siku moja kabla sijaja mahali hapa, Mungu akanionyesha niko katikati ya malaika wawili. Malaika mmoja akaniambia, kwa nini unakubali kufa kabla ya muda wako? Wakati nawaza nifanye nini siku nyingine, akanionyesha ameleta sura ya Askofu Sumbe.
Ndio.
Nikaona ninajiunganisha na madhabahu ya Vuka Yordani. Baada ya hapo nikasikia msukumo ndani kuja Vuka Yordani.
Ndio ikawa mwanzo wa kuja hapa.
Ndio ikawa mwanzo wa kuja hapa. Nakumbuka nilikuwa Mpanda, mkoa wa Katavi, kipindi hicho nikiwa kwenye mafunzo.
Ndio.
Daktari alivyonipima na kuniambia hepatitis B, nikamwambia hepatitis B nimepata wapi?
Ni ugonjwa wa aina gani hii hapa?
Ni ugonjwa wa ini, homa ya ini.
Homa ya ini.
Homa ya ini.
Kitaalamu ndio inaitwa hiyo jina.
Kitaalamu inaitwa hepatitis B.
Okay. Ukawa unapewa na hizo dawa.
Akanipa dozi ya kwanza, nilimalizia Mpanda Katavi.
Ndio. Ukiwa huko ko?
Ndio. Nilipofika Arusha nikawa nimeenda Mount Meru sasa kuchukua dozi ya pili. Wakaniambia hapa hatushughuliki tena na magonjwa ya homa ya ini, tunakupa rufaa ya kwenda Muhimbili.
Oh.
Nikawa nimechukua rufaa nikafika Muhimbili, wakanifanyia ultrasound, wakafanya na vipimo vingi, makaratasi ni haya niliyokuwa nayatumia huko.
Oh.
Na baada ya hapo nikawa nimerudi. Wakati ule nilikuwa nafanya kazi Rufiji, nikahamishiwa Arusha, nikawa nafanya kazi Mto wa Mbu. Baadaye sasa hali ikawa mbaya tena, ikawa mbaya zaidi. Nikafika sehemu tumbo likavimba, ikafika hapa tumbo likavimba sana.
Ukavimba tumbo kwa sababu ya hiyo ugonjwa wa ini.
Ndio
Na wakati huo bado unatumia dawa.
wakati huo bado natumia dawa, na hiyo dozi ya pili ambayo ni hii ambayo iliisha, nilichukua hapo nikatumia. Lakini ninavyotumia hii dozi kama vile ndio nakufa. Naona kabisa mauti imefika kabisa mlangoni. Naomba Mungu, nasema sasa wakati ule sasa tumbo limevimba, namwambia Mungu nipe hata mtu wa kunibeba hata wakati huu niko kwenye hali mbaya. Tarehe 3 mwezi wa 10 kabla ya kuja hapa, ndio sasa Mungu alivyonitokea kwa hao malaika sasa akaniambia, kwa nini unakubali kufa kabla ya muda wako?
Sawa.
Sasa nilivyoonyeshwa Vuka Yordani nikaanza kuja ile semina ya mizimu tulivyotangaziwa, tukahudhuria, tukafundishwa, Mungu akatuhudumia. Baadaye tena ikatangazwa semina ya laana wiki chache kabla. Nikaona katika ulimwengu wangu wa roho unaniombea alafu unakemea laana tumboni. Nikawa nawaza, nina laana tumboni. Ulivyotangaza sasa hiyo semina ya laana, nikasema Mungu atafanya jambo kwenye hii semina ya laana. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa pili nilivyoenda kupima. Maana nilivyoenda kupima mara ya pili tarehe 3 mwezi wa 10 nikakuta bado ipo. Ndio nikaja kwenye hii madhabahu.
Kwenye hiyo semina sasa.
Ndio.
Na tayari ukawa mshirika hapa.
Ndio.
Ehe.
Sasa nilivyoenda mara ya tatu kwa yule yule daktari aliyenipima, nashangaa nikamkuta yule yule nesi, ambako sasa mara ya pili alivyonipima kabla sijaja hapa, alivyoiona nilimwambia kwamba naamini ipo siku nitakuja utanipima, hautaona, Mungu ataniponya.
Amen.
Okay.
Baada ya hapo sasa nilipomaliza hii semina ya laana sasa nikarudi, alivyonipima akakuta ni hepatitis B negative.
Sawa. Negative hakuna maana yake.
Hallelujah. We give glory to God.
Kwa hiyo Mungu akakuponya, ukaenda kupimwa ukakuta hiyo ugonjwa hakuna tena wa ini.
Akakuta negative. Sasa daktari akashangaa.
Oh.
Kwanza alianza kushangaa, nikamwambia mbona unashangaa? Kaniambia umetumia dawa gani? Nikamwambia Mungu ana makusudi nikukute wewe ukanipima tena, na Mungu ameniponya kwa utukufu wa jina lake. Akaniambia umeponaje? Nikamwambia, nikamueleza kwamba nimeenda Vuka Yordani.
Ndio ukaanza kumueleza sasa. Oh.
Amen. Amen. Hallelujah. We give glory to God.
Kwa hiyo kwa ufupi unamshukuru Mungu amekuponya na ugonjwa wa ini.
Kwa ufupi namshukuru sana Mungu ameniponya na magonjwa magumu ambayo kwa wakati ule hata aliniambia kwamba ingekuwa hata HIV ungechukua muda mrefu kidogo, lakini sasa hepatitis yani inakuchukua kwa muda mfupi.
Ndio maana waliona tumbo lilianza kuvimba.
Ndio, tumbo lilianza kuvimba.
Na hiyo ndio inakuaga dalili ya mwisho mtu kwenda malizika.
Ndio maana nilikuwa naona mauti imekaribia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kumtumia mtumishi wake Elibariki Sumbe kwa ajili ya kunirudishia uhai.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mama, una neno gani la kusema juu ya mume wako? Mume wako alichosema na Mungu akamponya, wewe una neno gani la kusema?
Namshukuru tu Mungu kwa kumrudisha mume wangu.
Oh, unamshukuru Mungu kwa kumrudisha mume wako alikuwa anaondoka. Mpe Yesu makofi, mumtumikie sasa kwa uaminifu.
Clap for Jesus.
Asanteni sana.